Safari yako imekuwaje kama mwanamke mwenye kuvaa hijab katika wanahabari?
Alhamdulillah, safari haikuwa iko rahisi sana, ilikuwa na mambo yake kidogo ya kutatiza, kwa sababu mara ya kwanza ukienda kama una auditions ama unataka kuwa mwanahabari, ukisema kwamba wewe unavaa hijab, wengi ni kama watakudiscourage, watakwambia kwa nini unavaa, wewe ni mrembo, jaribu kutoa, utaona vile utapata kazi haraka. Ama kulikuwa na safari nyingi ambayo nikienda nikifanya auditions, nikijaribu kutaka kupata kazi mahali pengine, wananipa script za Kiswahili because walikuwa news anchoring ilikuwa imekuwa associated na Kiswahili. Waona kama watu ni Waswahili wa pwani kule. Sasa nikieleza kwamba mimi hapana, naenda kusoma script ya English, wanasema hapana, are you sure? Naambia ndio. Wakinipa ya Kiswahili wanaona kuna matatizo kidogo kabisa.
Watatizika. Ehe.
Alhamdulillah, lakini nikajaribu nikaonyesha kwamba hii ndiyo njia nataka kwenda. Mimi ni Muislamu, nitaweka hijabu yangu kwenye kichwa na sitoitoa kwa lolote. Na alhamdulillah ilikuwa si safari ya rahisi, kwa sababu ukiona wenzako kule wamewachilia hijab wanapata prime time slots, kwa sababu prime time kule 9 o'clock, 7 o'clock ulikuwa hupewi kama haujafika pale. So nikasema alhamdulillah, ikiwa Mwenyezi Mungu ameniandikia sija kwenda prime time na hii hijab yangu, then kuna sababu. Lakini at some point alhamdulillah niliweza kwenda prime time kwa sababu ya ule msimamo niliokuwa nao. Nikasema sitoi hijab kwa sababu hijab sio ambaye inasoma habari, ni mimi.
Naam.
Naam, ni Najma ndio anasoma.
Ni Najma ndiye anayesoma habari.